Hakuna mtu.
Walirusha mtu hapa last 2 months.
Ah, hapa kuna mtu.
Tulikuja na yeye. Mimi nimemvumilia hii mambo yote alafu ana cheat.
Hakuna mtu hapa.
Ongea wewe, ongea wewe.
Hakuna mtu, hakuna mtu hapa.
Ni nini? Mbona unadanganya?
Hakuna mtu hapa.
Mimi namvumilia hivi vyote alafu eh?
Hakuna mtu hapa.
Ati unasema nini?
Hakuna mtu hapa.
Fungueni tu buti ya gari.
Nikuulize, kwani mmefikisha wapi? Kuna shida gani?
Hakuna mtu, hakuna mtu hapa.
Kuna shida gani?
Fungua buti ya gari, gari iko na mtu.
Hakuna mtu hapa.
Mbona unaleta ujinga hapa?
Hakuna mtu hapa.
Kuna shida gani?
Mbona unaleta ujinga?
Hakuna mtu
Kuna shida gani mkubwa?
Hebu fungua hii boot.
hapa.
Kuna shida gani? Kuna shida gani?
Fungua gari. Mimi siwezi kutetea tena, nimekuvumilia hii miaka
Hakuna mtu hapa.
Ni nini mbaya?
yote.
Hakuna kitu hapo.
Nini mbaya boss?
Hakuna kitu hapa.
Hakuna kitu. There is someone in the car.
Ah. Hii ndio kazi yenye unafanyanga chambe.
Rudi nani? Rudi nani? Rudi nani? Rudi nani?
Hakuna mtu hapa.
Angalia kama ni wao wamefika.
Tebu enda uangalie kama ni hao wamefika saa hizi haraka haraka. Tebu enda uangalie kama ni wao wamefika.
Si wache niangalie mama.
Enda uangalie kama ni wao wamefika. Ala.
Sasa umekuja kwa studio yangu kunicommand?
Nitashinda hapa nakwambia kitu kimoja. Tebu enda uangalie kama ni wao wamefika. Mimi sielewi, sitaki kusikia hiyo maneno unashinda ukiniambia hapa.
Yes, Mr. Officer, how are you?
Yes, Mr.
Yes, Mr. Officer.
Niko salama, labda nyinyi uko salama?
Uko aje? Okay. Niko poa.
Naona hapa uko wako uko sawa.
Oh, watolewe pingu.
Askari utaachilia sasa waingie.
Sawa. Wasiingie na pingu hapa tutapigwa strike.
Yeah.
Yeah.
Na mfunge mlango.
Okay.
Ako wapi huyo mtoto wangu? Oh, mam.
Huyu ndio
Oh, mam.
Wewe ingia wewe.
Wamekujeruhi mahali mama. Kuna kitu kibaya wamekufanyia chochote?
Wajanipea chakula.
Wamekupea hata chakula mama? Wamekujeruhi mahali? Uko sawa lakini? Kai, woi mtoto wangu, mbona wakakufanyia hizo vitendo zote?
Yes.
Woi mama yangu. Oh, mam.
organize wakae.
Ah, watu mbona wakakushika na makosa yenye hujafanya mama yangu? Mbona kwa nini ilikuwa aje ndio ukashikwa na hao watu?
Ay, mama, mama, tafadhali, tafadhali.
Eh?
Mtakaa chini kwanza.
Niliachiliwa.
Mtakaa chini. Yeah.
Kwa nini mnatusi hapa tunafaa kuongea na mamangu?
Sasa mbona mnakataa tuongee na yeye?
Mtawapea nafasi. Mtawapea nafasi ya kuongea na mama. Yeah. Yes, Mr. Dave.
Yes.
Habari ya masiku?
Mimi niko poa.
Uko salama?
Yes.
Hata mimi niko. The way nilikwambia hii kesi bado naifuatilia. Naifuatilia.
Lakini huyu mama anafaa ambiwe aache kisirani. Anakuja kunipiga kwa studio yangu.
Ndio maana niko hapa.
Kwani anakupiga bure?
Mimi sina kisirani yoyote mimi.
Umepigwa kwa stay.
Sina kisirani chochote.
Wewe mtoto wako akishikwa,
Mbona nisitetee mtoto wangu?
Mbona ananipiga? Kwani hajui polisi ni nini?
Mbona mtoto wangu niachie mtoto wangu kwa shida?
si mungeniambia niende polisi, mbona mmenileta huku?
Mbona mnashika mtoto wangu? Amefanya makosa gani?
Ni mtu wa polisi.
Mama,
Si umetoka polisi?
mngenileta nao polisi waingie hapa wote, twende na mamangu polisi tukaongee huko.
Badala ya kushika mtoto wangu.
Mtoto wako akishikwa unasikia aje?
Unaweza sikia aje mtoto wako akishikwa?
Mama, tunakuelewa.
Sasa zile nimekaa nimehangaika mtoto wangu
Tunakuelewa.
Hamutuelewi and I told you.
ameenda wapi? Hiyo muda yote sijamuona.
Tunakuelewa. Tunakuelewa.
Na nilikwambia tena, nilikwambia tena, acha
Tunakuelewa. Yes. Yes.
Hebu mwambie.
kukuja kutumia sweet words kwetu.
Hebu mwambie asikie.
Hazitusaidii.
Haitakusaidia.
Siko hapa kwa mambo ya sweet words.
Na hakuna si ati mambo na sweet words.
Tuambie
Siko hapa kwa mambo ya sweet words.
Haitakusaidia tafadhali.
Huh?
Kaa ukijua hivyo.
tuko hapa sababu yenu, sababu ya nani?
Haitakusaidia. Haikusaidia hata kidogo.
Yes, habari mama.
Mzuri sana.
Uko salama?
Niko salama.
Nataka urudi chini kwanza ndio tutaongea.
Nimekaa hata sijakuwa nimesimama, niko tu hapa penye niko unaniona.
Mama, imagine sijaoga tangu time wali sijapewa vile nilikuwa nimekaa hivi
Ate? Hey! Hamjapea mtoto wangu hata hawajakupea maji, hata chakula.
Wewe ushaisikia polisi mtu anaoga?
sijakula.
Nauliza kwani sisi sio nyinyi sio binadamu, hamuogangi?
Ngoja aende jela akaoge.
Ebu we sister, Linet, unasema muogangi?
Hamuogangi jela kufanya nini? Haendi?
Mumenipea maji ya kuoga, mmenipea kuna mahali
Hebu ongea ukweli. Hebu ongea ukweli mama.
Kulingana na sheria Mr.
mmenipea maji ya kuoga,
Dave, saa hii chakula hata chakula mkuli hamwezi kaa bila kukula.
Hata kukula.
kuna chakula
Mnashika mpaka walimu wao.
Nitafanya inquiry. Hiyo sheria ilipitishwa.
Nimewaona. Mnashika mpaka walimu wao na mnawatesa hivyo vyote, hamwezi kuwapea hata chakula. Hebu pole sana baba, pole sana baba. Pole.
Hata maji. Maji hata hakuna.
Hata maji ya kukunywa hamwezi pea viumbe zake Mungu.
Hiyo nitafuatilia kwa maana kulingana na sheria saa hii imepitishwa kwa katiba kwa mfungwa
utafuatilia, alafu nini? Alafu tutakompensate.
Asikule
mpaka apewe chakula mpaka aoge.
na asioge.
Naona?
Sasa ukienda kuangalia tutakompensatiwa hizo siku hatujaoga na hizo siku
Na hiyo ni kulingana na sheria. Sasa
Na hizo siku zote
hatujakula.
mmesaweka well, let me just
hajaoga.
You know you people ain't helping.
let me put it down.
Heri niende hiyo jela mam, heri niende
Let me put it down.
Ai hapana, ai hapana.
hiyo jela nikae huko. Hawa wasaidii sijui wananiuliza maswali hazisaidii mahali.
Na bona
I thought nilibeliwa nafaa kuwa free.
Si wewe umeitisha mtoto wako akuje, si umemuona?
na si huyu
Si tuende na mamangu basi.
Si basi utoke uende.
siwezi toka, siwezi acha mtoto wangu.
Usishautie mamangu tafadhali.
Siwezi toka.
Aya, aya, aya.
Hata huyu akitaka tumpige tutampiga sasa hivi sisi.
Eh.
Hatujui vizuri.
Mama, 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 tunyamaze kidogo.
Unajua sisi ni akina nani? Hata kukupiga tunaweza kukupiga.
Tuko hapa kwa kazi na mimi naitwa Mr. Mark.
Hatutaki kujua jina yako, endelea tu kazi.
Unanielewa?
Endelea chenye unasema, majina yako hayatusaidii.
Mimi ni Dci mpaka ujue ni nani ako kwa kesi ya
Dci, Dci.
Haitusaidii.
mtoto wako.
Haisaidii,
Tuambie
Unanielewa?
haisaidii.
tunataka.
Wewe nyamaza.
Hebu tuambie chenye wataka.
Nyamazeni kwanza.
Tuelezee chenye wataka sasa hivi tukae tukijua haraka haraka na unatupa masaa tafadhali.
Nyamazeni kwanza. Nitawapea ile haki yenu yenye unataka. Najua uko hapa kwa sababu ya haki.
Hoi.
Unataka mtoto wako atolewe.
Haki yetu.
Si ndio? Ni kitu ambayo unataka?
Haki yake
Ndio maana umekuja hapa. Naelewana? Yeah.
Hii haki amekujia siku sijui ngapi.
So kwanza Mr. Dave,
Na hajaipata, na hajaipata.
Hakuna mahali inaenda.
Na anapenda haki.
ningependa kwanza niongee na huyu mama peke yake.
Hiyo haki anaipenda.
Unataka uongee na mama?
Nataka niongee na mama kwanza.
Niwapeleke huko.
Hawa wawekwe ndani huko kwanza, ndio baadaye tutanini.
Ah, leo usiniharasi.
Mimi mtu asinigonge.
Twende.
Hapana, Mr. Dave.
Usiwagonge,
Pole pole.
Gonge.
usiwagonge.
Nitawaitia bodyguard.
Hapana, usiwagonge,
Bongo vizuri.
Natembea
usigonge, usiwagonge,
Pole pole.
vizuri pole pole.
usiwagonge, usiwagonge.
Pole pole.
Hakuna mtu atanigonga.
Waende pole pole, lakini hakuna mahali wanakupeleka mama.
Wewe mama kaa hapa chini.
Usijali.
Kaa hapa chini.
Wacha tu msichana wake akae hapa. Waongee.
Oh.
Akae hapa ama pia ingie huko.
Sinishike.
Hapana, wacha huyo kwanza atoke, mweke hapo kwa detention.
Wewe bodyguard tuweke hapo. Tuweke hapo.
Mpea weke kwa nini?
Sugua na.
Under care of the police. Umemwacha kwa under care of the police?
Yeah.
Asante. Mama, habari?
Mzuri.
Uko salama?
Niko salama.
Lakini hauko salama.
Niko sawa.
Ndio maana umekuja hapa. Ndio maana umekuja hapa, umekuja kufuatilia mtoto wako.
Lazima ningekuja.
So vile nimekuambia, mi naitwa Afisa Mark. Nafanya na Dci.
Unaweza songa hivi.
Na pia msonge hivi, msonge hivi.
Wasonge hapa, watoshe wote kwa kamera.
Songeni hivi. Songeni hivi. Sasa nimepigiwa simu na Dave.
Yes.
Na again wakati ambapo alipiga simu nilikuwa kwa barabara nikija hapa. Sitaki huyu mtoto akuwe ndani. Huyu ni mtoto mdogo sana.
Hawezi kuwa ndani. Ni
Unataka.
Unanielewa?
makosa. Ni kama unataka wewe.
Hapana.
Mi venye naona ni kama unataka.
Unaona kazi yetu ni rahisi sana mama.
Mbona unamsingizia?
Kazi yetu ni rahisi sana.
Fanya basi kazi yako, acha kuja hapa kuyap yap.
Naona? Yeah.
Oh, sijui nataka right yako. Oh, sijui nataka utoke.
Kazi yetu ni rahisi sana. Unaona wakati kama huu hata kama ako ndani, tujamweka ndani juu ako na makosa. Unanielewa?
Ndio basi simwachilie yeye niende naye nyumbani.
Hayuko juu ya makosa. This is an allegation.
Na mwenyewe amesema, hata mwenyewe amesema
Unaona? Hii ni ile tu
Si tulilipa
hajakosea.
kitu yenye mtu
bail.
Ndio tulilipa na mbona
amesema nini?
Mbona tunawaongelesha in the first place?
tena ndio hata na tunaongelesha kwa nini
Oh,
Mbona mmenishika?
sasa?
wacha niwaelezee, wacha nikuelezee mama, wacha nikuelezee.
Mbona mmeshika yeye?
Ah ah.
Nataka nieleze kwanza.
I'm 21, I know the protocol.
Nyamaza. I know you know the protocol.
Nafaa kuwa polisi, si kwako.
Asante. Najua, naelewa.
Nipeleke polisi basi mahali nimekuwa.
Unanielewa mama? Najua we ni mkubwa unaweza nipata. Kitu yenye iko hapa, kesi tuko na vitengo viwili tofauti. Unanielewa? Tuko na kesi yenye polisi alishika mtu akiwa amepatikana na hatia.
Akamshika akampeleka police station ama akampeleka wapi?
Unanielewa? Nyamaza kwanza. Si ulisema I think according
Ah ah, don't be rude to my mother.
Akampeleka wapi?
to the information yenye that you delivered yesterday, you gave us
Akampeleka kwake ama akampeleka police station?
Don't be rude to my mother.
that your mom ulitolewa na bond.
You don't have to be rude to me.
Alitolewa na bond ya 5000 500 500,000.
5,000, 500,000.
Yeah, si wewe ulitoa hiyo pesa?
Nilitoa hiyo pesa yote.
Ulitoa hiyo pesa? Si ndio?
Nilitoa yote.
Sijakataa.
And I'm not supposed to be here.
Hiyo ni kesi
Makosa ilitolewa.
And she's not supposed to be here.
hiyo ilikuwa kwa polisi.
Hafai kuwa hapa.
Unanielewa Mr. Dave? Sasa hapo Dci hii kesi pia bado tuliletewa. Mwenye alikuwa anataka justice, hakuwa anataka hao watu wafanye nini? Watoke.
Kwani yeye nani?
Unanielewa? So kuna mwenye there is a complainant.
Yes.
Mwenye alileta hii kesi.
Mimi sijui kama naweza elewana na yeye.
Yes, Mama
Hebu msikie.
It's either money wins.
Shiro, I know you don't know Mama Shiro. Have you ever come across Mama Shiro?
Naweza muonyesha kwa
Listen.
Tabu
videos.
Wacha kwanza video
gani?
Listen, listen.
kwanza. Nataka kwanza wacha ku
Hebu msikie.
I said listen.
point finger on me.
Hebu sikiza mtoto wangu venye
I will.
Naona?
anakuambia.
Jana ulinichapa na mimi nita point these fingers at you. Listen.
Wacha nikupe.
Hakuna vile utanipiga.
We, hebu achana na
Wachana na yeye.
Niko na
mtoto wangu. Hebu
Wachana na yeye.
mikono.
achana na mtoto wangu.
Nimezoea kupigwa
Wachana
Wachana na yeye.
pia mimi niko na mikono.
na mtoto wangu.
Kupigana hapa.
Wachana na mtoto wangu.
Pia mimi niko na
Wachana na mtoto wangu.
Wacha.
pia mimi niko na mikono.
Wachana na mtoto wangu. Wachana na mtoto wangu nyinyi.
Nataka kupigana.
Utanipiga.
Mwachane na mtoto wangu.
Nyamaza kwanza.
Hautanipiga.
Mwache kupiga.
Nasema mwachane na mtoto wangu.
Wacha kwanza.
Wewe. Anataka kupiga ofisa.
Nitawaua nyinyi.
Wewe.
Nawaua, nawamaliza nyinyi.
Wewe.
Wewe.
Ofisa nini?
Wewe.
Hebu.
Nawamaliza nyinyi.
Wewe mama.
Mom, calm down. Hey!
Mwachane na mtoto wangu.
Kaa chini.
Shoot them, officer.
Kaa chini.
Mwachane na mtoto wangu.
Shoot them. Shoot them.
Kaa chini. Kaa chini.
Shoot them.
Kaa chini. Kaa chini.
What right do you have to say someone to get shot?
Get sitting.
Hey!
Sit here, please.
Hata mkimfurusha ni wangu, ni mtoto wangu, siwezi muacha. Ni wangu.
Dave, I don't
Yes.
Mko na watoto in the first place.
want this argument.
Nyinyi mko nao watoto, mmezaliwa pamoja na mabrother ama masisters.
Like the other day, msichana ulinipea kazi ngumu sana.
Mko na watoto? Eh, nimekupea kazi ngumu kwa sababu hufanyi kazi yako.
Naona mama? Naona mama?
Na bado tutakupea kazi ngumu.
Ukiwa unataka justice.
Tutakupea kazi ngumu.
Ukiwa unataka justice.
Staki, staki.
Kazi ngumu utaipata bado, hujaipata.
Ukiwa unataka justice.
Justice ndio tunataka.
Nimesema sitaki justice.
Eh?
Hiyo justice ndio tunataka.
Nyamazeni. Tutaelewana?
Hiyo justice, eh.
Tutaelewana?
Tutaelewana hiyo justice ikifanyika.
Tunaelewana hapo.
Tutaelewana ikifanyika.
Ndio maana nataka mtulie. Mr.
Siketi basi.
Dave, umeact vibaya.
Keti basi. Keti.
That's the work of the police officer.
Siwezi nikanyamaza.
Ukiona tumetulia, nimetulia juu kuna sababu.
Siwezi nikaachilia.
Unanielewa? Yeah. We are not supposed to harass them.
And no one gets to raise their hands on me.
So, but what you have to do, you need to cooperate.
Cooperate on what?
So if no, or else
Cooperate mpige mtoto wangu ndio cooperate.
Okay, tulia, tulia nikuulize. Justice, nani anatafutiwa justice hapa?
you're the one. You are still under detention.
Okay, I'm the one. Ama ni huyo mwenye alicomplain?
Yes, now let's proceed.
No, no proceeding.
Mam, hawa watu hawa mam, hawa.
Now, mama nyamaza.
Ai.
Nyamaza. Nipe kazi rahisi ya kufanya kazi yangu. Na kama unajua kuwa uko right, unaweza beba mtoto wako tuone kama utaenda na yeye. And the girl may rot in jail. I tell you, with all this behavior, you have a lot of pride.
And thank you, I better rot in jail.
The pride will not let you free.
Mom, heri ni rot in jail kuliko kuongelesha. Hivi venye wanapiga mtu hivyo ndo walinifanyia jana hapa.
Na mbona hata sikujua hivyo ndivyo ilikuwa.
So I want you to listen and get what I'm saying. So what I was trying to explain is this, mama. Mtu, mambo ya polisi vile ulienda ukapeana bond. This case was brought to us later on. Akasema kuwa sijapata justice. So in our department what we do, hatusemi kuwa huyo mtu ambaye tunafanya investigation ama the complainant yenye tunafanyia yeye investigation, yeye ako sawa ama yeye hayuko guilty. Unanielewa? Tunaweza fuata hii kesi na tupate kuwa huyu complainant ashindwe na kesi. Unanielewa? Na hata nyinyi mupewe pesa, wapigwe faini na hata nyinyi mulipwe. Unanielewa? So ndio maana tuko hapa ili niweze kutoa hii yote yenye imefichika. Utasema ya kwako, alisasema ya kwake, na tuweze kujua na tupate kiini cha chanzo. So all this that you are doing, I don't see if it is necessary. Mr. Dave, haikai necessary kuleta all this fracas with us in this case.
Yes.
So what I want to start by just asking you just some of the questions.
Hebu niulize.
Yes.
Niulize nisikie.
Mr. Dave, kesi yenye mnaletanga saa zingine tunakutana na vituko. I don't know I was writing. So what is your name in full?
Naitwa Jacqueline Njeri.
Unaitwa Jacqueline Njeri. Njeri. Jacqueline, unaishi wapi?
Naishi humu humu.
Yes. Kwanza umesema mara ya kwanza mtoto wako alishikwa na akapelekwa police station, akapelekwa kotini na ukatoa bond.
Na nikatoa ukweli.
Ni kweli? Ulitoa bond ya pesa ngapi?
Nilitoa bond ya 5,000.
Yeah?
500.
500,000. Jacqueline, ulijua kesi ya mtoto wako kwa nini aliweza kushikwa?
Sikujua kesi yenye ilifanya ashikwe juu hakuna makosa alikuwa amefanya.
So as a parent, you just decided to give out bond without knowing The case and whom you are casing with.
Mtoto wako akishika unangojea aoze huko.
Wewe unaweza achilia mtoto wako atesekee huko.
Nyamaza kwanza, nakuuliza.
Mbona hujibu maswali yetu na
Ikiwa uko na shida
Wewe unataka tujibu maswali yako lakini yetu hutaki kutujibu.
ndio maana Hata nawajibu.
Unajibu saa ngapi?
Nawajibu. The question is, can you remove this bulk of money you give to somebody without knowing the reason why you are giving out 500,000?
Lakini singemwacha ndani atesekee ndani.
But you ought to have inquired.
Sio lazima, lazima kwanza ningetoa yeye ndani kwanza.
So being that you ulimrelease kwa bond, did you went back and check why she was detained?
I never went there.
You never went there.
I never went back there.
So you just took it lightly and said that now.
Nikasema imeisha. Mimi kile nilikuwa na haja nacho ni mtoto wangu.
Can I ask you a question?
Niulize.
When you give a bond, is that person free or is the case over or not over? Ukiwa umepeana bond.
Ukiwa umepeana bond, it might be over, it might not be over.
It might not be over.
It depends with the amount of the money umepeana.
When you gave out bond of 500,000, what were you told by the judge by then?
Kesi itaendelea kusikizwa.
Kesi itaendelea kusikizwa.
Well, hapa ni kotini. Hapa sasa tunasikiza kesi.
Hapa ni kesi tunasikia? Ama tulikuja hapa tukaambiwa ni kotini hatujajua.
You know you're also arrogant.
In a way he is.
Yeah.
Kwa hivyo hata wewe unaona mama?
Yeah.
Hata mimi naona. Acha andike vitu zenye.
So yes. Where do you work and what kind of job do you do?
Mbona maswali yao mengi yote?
Hapana.
Mamangu na makosa
Sasa kazi yangu, kazi yake mama, kazi yangu na yeye Inaingia ya wapi?
Nashangaa. Kazi ya mamangu na unajua
Kitu yenye ninataka hapa ni kujua kazi ambacho unafanya. Unafanya kazi gani?
Kaseme ama
And first you are not supposed to talk because I'm talking to your mother.
Then take me out of here so I don't talk because I will keep on talking. Hakuna venye
And she will keep on talking. Ataendelea tu kuongea.
Kunyamazia.
Ninamjua ni wangu. Ataendelea tu kuongea.
So that is the way you've raised her up. So mama, I want, which kind of job do you do?
Mimi huwa tu nakaa, sifanyi kazi yoyote lakini mimi nakaa tu hivyo, sifanyi kazi yoyote. Kwa nini unataka kujua?
Andike pale no job.
Jobless.
I wonder.
Sasa anakaa ni kama anataka kututishia hii. Hatujui.
Mi siko hapa kuwatisha mama. What I need is I need justice for you and even for other people, and that is why I'm here.
Yeah, for other people, not for us. And I told you that yesterday.
Mom, you've confirmed that you do no job.
I do no job.
Yes. So how did you raise 500,000?
I knew that was the question.
That was the main question. Alikuwa anataka tu kuulize.
You could have just come to that.
Hivyo ndivyo alikuwa anataka kujua.
Yes, Can you answer that?
Na zinamhusu wapi na zangu?
Answer that. Stop talking.
Wonder.
Stop talking much.
I have a question, just a simple one.
Yes.
And give me an answer.
Yes.
Please.
Yes.
Uko na duka, si ndio? Mtu amekuja amenunua kitu, namuuliza mali alitoa pesa ya kununua kitu amenunua.
Alitoa pesa.
Do you? No, just say a yes or a no.
What we do in this case,
A yes or a very big no.
Answers.
Only two answers.
In this case,
Hebu jibu kwanza. Hebu tujibu kwanza.
Not in this case.
No, not in this case.
I asked a question.
Hebu tujibu kwanza.
You are not, I'm not here to answer you.
Then I'm not going to answer any other. Tusijibu swali lingine hata moja.
Hata tusimuongeleshe, hata tusimuongeleshe mama, si ndio?
Mbona ajibu maswali zetu?
Hata tusimuongeleshe hii.
Mbona ujibu maswali zetu?
Tuachane na yeye, si ndio?
Ma'am, tunaendelea na kazi ambacho tunafanya.
Kazi ya kutuuliza maswali yetu ya kindani ndani, anataka kutujua ya nini?
Let us do this job, eh?
Tunyamaze.
I want you to be sincere. I want you to be sincere, eh? I want you to be sincere, ma'am. Unataka justice?
Mwambie hapana.
Mbona uko hapa?
Hata sita.
Ah, mbona uko hapa? Mbona uko hapa?
Umekuja kuniona?
Mimi nimekuja kuona mtoto wangu.
Yes.
What I did, okay? I don't know why I'm doubting this is not the real mom for this child.
How?
Ah, now I'm adopted.
I adopted her. My God. Mom, I adopted you.
First, that is what I need from them. That is what I need from mom. It's only that mom is not coming out wholeheartedly in this case.
Yeah, because you're also not yourself.
No, stop.
Wacha nifanye hivi.
Yes.
Can I remove this girl here?
Exactly.
Mamake.
Eh, take her.
Wachana na mtoto wangu wewe. Wachana na mtoto wangu. Wachana na mtoto wangu.
We, mama.
Wachana na mtoto wangu.
We, mama. Mama.
Wachana na mtoto wangu.
Kaa hapa chini. Kaa hapa chini. Kaa hapa chini kwanza.
Kaa na huko. Bodyguard. Chukua mweke hapo. Mbona unasumbua?
Mama, I want you to cooperate. I know you take it light because you are being carried with your daughter.
I will cooperate.
And if you are not serious with this case, you may end up in a very bad situation. So I want you to be serious and be accountable in this case. That is your daughter, yes?
She is my daughter.
Is your daughter?
My real daughter.
Your real daughter. When was she born?
When was she born?
Yes.
Can you remind me?
I remind you.
When was she born?
Oh. Mtoto wako bado unahesabu Masiku ambayo alikuwa siku ambayo alikuwa amezaliwa ama mwaka ambayo alizaliwa?
2005. 2000 2005.
2005. How old is she?
Ai, how old is she?
Ako na miaka mingapi?
Ndio nakuuliza ako na miaka mingapi?
Kichwa imeharibika sasa.
Huyu mama ni kama kichwa yake. You are not the real mom.
I am.
You are the real mom.
I am. Ni venye tu ni kama ninasahau kidogo.
Can you remember the hospital where you gave birth?
Songe hapa mama.
Can you remember the hospital that you gave birth?
Hospital? Gosh. Now which hospital? Hai, hiyo ni kama mimi imenipita. Siwezi nikakumbuka.
Umesema ako na miaka mingapi?
Labda ni hesabu polepole.
Hesabu polepole. It's okay. Mama, umesema ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi sifanyi kazi yoyote.
Hufanyi kazi, you are jobless. Can you tell us where you got 500,000 if you are not doing any job?
Mimi huwa sifanyi kazi, lakini mimi sifanyi kazi, ni venye tu nilitafuta tu kwa njia zangu nikazipata.
So the way you got your money, you cannot explain. So when we ask you now, if at all we can ask you now that we check into your account, will you allow the officers to check your account?
Check my account?
Yes.
On what basis now? Why?
You said that you have no job, right?
I have no job.
You have no job. So it is not good. You cannot allow us to access your account, even though you are jobless.
Sioni haja kubwa, sioni maana.
Yes. So there is no need of accessing to your account.
There's no need. There's no need.
Unasema mtoto wako anasoma?
Aya, anasoma.
Anasoma. Has she rented or she's in hostel?
Anakaa kwa hostel.
Anakaa kwa hostel. There is this teacher, a lecturer, who called you one day. When was that?
Which lecturer mgani?
Have you ever received any call from a lecturer, maybe inquiring that maybe your child in terms of education?
I see, I think I can't.
Informing you about your child?
Sijaipata information yoyote.
Hujawahi pata?
Ni kama sioni kama nishawahi kupata.
But kuna huyu lecturer Mwenye alisaidia mtoto wako wakati mwingine, can you remember?
Na ilikuwa naona ni kama naona kama ai, mbona nasahau kidogo, lakini
Lakini unaona kama ni at least mmewahi interact, amewahi kukupigia simu?
kitu kama hiyo, kitu kama hiyo, kitu kama hiyo sasa.
Eh. Na huyu lecturer unaweza kumkumbuka jina?
Ai, Ai, jina naweza sahau, lakini sioni kama naweza kumbuka hiyo jina haraka.
Unaweza kukumbuka jina yake? Lakini you agree that there was this lecturer who called you one day.
I think nakumbuka kitu kama hiyo.
It was at night or during daytime?
Ilikuwa masaa ya kijioni jioni hivi, si usiku sana, ilikuwa jioni jioni hivi.
When he called you, can you remember the kind of conversation that you had with him?
Hii mi aliniambia mambo ya mtoto ako mzuri, lakini kuna tumambo tu behaviors kidogo kidogo hivi anaona tuko na mtoto. Ili hali mimi wakati aliniambia hivyo sikufuatilia sana, lakini nilikuwa nikawa na tashwishi, nikashindwa mtoto wangu na nimemlea chini ya kanisa, mbona akaniambia mambo kama hayo yenye hata mimi mwenyewe hata kama ni wewe huwezi ukaamini.
So how did you end the conversation with him?
Nilimwambia nitashughulika, nitamtafuta tuongee. Nitakuja, nitafika huko shuleni ndio niende nikiona hata mtoto.
The conversation between you and the lecturer, was there any transfer of any money?
Money?
Mbona umeshtuka?
Ah, ah. Transfer of money between mimi na ai, hapana, mambo ya pesa hapana, lakini naona ni kama hapana.
Yes. Na the lecturer. Eh. Eh. Hapana. So there was no any transfer. Jacqueline,
My name?
do you know that your daughter is having an affairs?
She's having an offense.
An affairs.
How? An affairs?
Is she in relationship? Do you know the relationship that she had? Has she ever told you about that?
I don't know.
Oh, mom, I have a boyfriend.
No, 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 no.
I have. Eh,
Hajawahi kuwa na affairs na mtu yeyote na haezi akanificha.
eh. Hawezi akakuficha. There was this day that your lady, your daughter was having a problem and she called you.
She called me.
Yes, you can tell.
When was it?
She called you when she was in school. Has she ever called you?
Ai, mimi kuna mara kwa mara huwa ananipigia ananiita tunaongea, lakini sana sana sasa hata tukiongea sifuatiliangi sana juu saa zingine huwaga si mambo kubwa kubwa nataka.
Kuna siku msichana wako alikupigia akisema ako depressed.
Na ni kweli aliniambia kitu kama hicho na nikashindwa depression ilikuwa imetoka na wapi na yeye na alikuwa amefanya nini ama amefanyiwa nini? Kwani kulikuwa na nini ilikuwa imeendelea?
So alikuinform about the boyfriend by the name John.
Oh, well, lakini hatukuongea sana, lakini alitajataja vitu kama hizo kidogo kidogo, sikufuatilia mimi.
Later on, on the 21st, John called you. Did you receive any call from John on the 21st around in the afternoon after your daughter had told you about the depression that she was undergoing?
Simu ya John. Hii mbona hiyo ni kama nimesahau kidogo.
Yeah, John was trying to inform you that there is a way that your daughter wanted to leak some of the information which were very essential between you and John and even the lecturer. Do you remember?
Ah, naweza kumbuka.
Yes. So you agree that on the 21st there was a conversation between you and John?
Eh.
Ah, it's okay.
I want to take you back a bit. That you say that you are the legitimate mother of
I am.
Of Linet.
Eh, ni mimi mama yake.
Kutuambia siku maybe hii hatuna shughuli nayo.
Najua vitu zingine mtu ashindagi anaweka kwa akili.
Yeah. So if we can have a doctor now to do a DNA test between you and your daughter, would you agree?
I think I would agree.
You would agree?
Si ni mtoto wangu.
Ni mtoto wako biologically. Sawa. So in this case umetuambia kuwa you accept DNA test, eh?
I accept.
Was that? Ma'am, there is this video I want to give you to watch. Mr. Mark.
Mr. David.
Mr. Dave, I mean.
Yes.
I want you to give us the surveillance footage. Nataka mama watch. Si nimekupata hapa na mtoto wako?
Umenipata na yeye.
Na tena ulikuwa unamtetea sana. Eh?
Sasa hajafanya makosa. Hata wewe huoni hajafanya makosa.
Hata saa hii hatujasema amefanya makosa.
Haujaona, hata wewe hauoni hajafanya makosa.
Hata wewe hauna makosa.
Na mbona mnatuwekelea kwa sasa sana sana yeye?
So kitu yenye imetuleta hapa ni kupata kiini cha chanzo.
Ai, mimi naona ni kama hatutaelewana. Hata kama tunatafuta.
Hatutaelewana. Unajua mimi siko hapa kukuweka ndani.
Ai. Wacha nikwambie ofisa.
Eh.
Kuna mambo ingine hata wewe mwenyewe ukiangalia.
Kweli?
Haifai tushinde tukienda mbele. Unaona tu haina ushahidi, sio ya ukweli. Si unaachana nayo tu, unaachilia mtoto twende.
Sasa kuna hiyo kitu yenye nataka watch, ukisai watch then tutaona kama hata ingekuwa wewe kama mzazi, najua wewe ni mzazi, unapitia chenye wazazi wengine wanapitia, si ndio? Sasa tunataka kuona huyu mama Canadian. It's called Mama Canadian.
Yes.
Yes. Mama Canadian anahitaji haki. Na hiyo haki hatujasema kuwa wewe Mama Shiro, I mean Mama Shiro.
Mama Shiro.
Mama Shiro.
Mama Shiro anataka haki. Yeye ndiye ameleta kesi. Yeah, kesi ilisaenda kwa polisi.
Mama Shiro, Mama Shiro ni nani?
Mama Shiro ni yule ambaye mtoto wake
Ni ndiye huyo mtoto wake aliuliwa.
Aliuliwa.
Yes.
Kuna hapa mtoto Hospitali saizi.
Mwingine ako hospitali.
Naona. Sasa nataka watch hiyo video. Na ukisha watch nataka ya huyu Msichana wake.
Mama Shiro ama? Ile msichana wake.
Yeah.
Hebu nione.
Hata nilikuwa nimemwekea. Unless ikuwe hakumbuki. Ndio hii.
Na sasa kama unataka nianze kudisclose the reason we are here actually, I'll have to talk.
Si tulikuwa tumekuja kwa picnic.
Ongea. Uta explain kenye inaendelea ama niongee mimi?
Ah, usianze kusema
Ah, mimi nitaongea like hakuna vile una cheat. Mimi nimekuwa mzuri. Okay, let me tell you. Hatuyuko hapa picnic. Eh.
Ah, tuko hapa picnic.
Ah, ah,
Nataka watch your movie. Watch your video vizuri.
Naona.
Ah, ah.
Unaona hii gari?
Tulia.
Jaribu hata kuona.
Hii gari si yake.
Hii gari ni yangu hii.
Hii gari si yake.
Tuko hapa juu ya
I had
I want you to look at the character as well.
Hii gari ni ya lecturer.
Hii gari ni ya lecturer.
Hii gari ni ya mwalimu.
Mimi sioni makosa yoyote.
Hakuna makosa.
Wanafanya business Hiyo yenye umesikia hapo Wanafanya business na mwalimu.
Endelea tu kuwatch. Nataka watch kwa makini sana.
Business gani?
Okay, do I have to talk?
Hakuna biashara hapo.
Do I have to talk?
Hakuna biashara
Mr.
So, iko hivi.
Hii ni kesi serious.
Wanafanya biashara na mwalimu.
Yeah.
Waliua huyo
Yes, this is a serious case. Yeah.
Huyo wa shule.
But hopefully, justice will prevail.
She's a first year. So they take advantage of her. They kill her.
I promise you tutapata haki
Hakuna msichana aliuliwa. Kumrusha wapi?
Na saa hii ukiangalia boot iko na mtu ndani.
ya wazazi hao.
Hakuna, Buta ina mtu.
You just go check. Ukiangalia enda uangalie. Mimi siwezi mficha tena. Enda uangalie.
Walirusha Shiro hapa.
Yeah. Some months ago.
Ina mtu.
Nataka ushike hapo. Unasikia mtoto msichana amekiri kwamba there's someone who has asked, is you Dave, that mlirusha Shiro hapa?
Yes.
This is where you dumped Shiro.
Ni yeye
Akasema kuwa this is where we dump her. Right?
True.
We.
We dump.
Some months ago.
Hii ni mtu tu.
Kuna mtu kwa hii gari. Walirusha mtu hapa last 2 months.
Unasikia? Walirusha mtu hapa last 2 months ago. So the reason I want you to understand this. The reason why tuliweza kumshika tena ni ile sisi kama Dci officers, Mr. Mark, Mr. Dave.
Yes.
Tukianza kesi, because is one of the witness, right?
Yes.
And because she was found in the scene.
Yes.
Right? We are to detain her. Unanipata? Unanipata? Ili wasi interfere na evidence outside. Unanielewa? Kesi bado iko kwa polisi, bado iko kwa judge, lakini sisi tumeanza kufanya upelelezi moja kwa moja ili tuweze kutoa hawa watu nje, tuwaweze kuwaleta kwa kitabu. So ndio maana ako ndani. Unanielewa? Nataka uendelee mbele kuiwatch. Nataka uitazame polepole.
Nimwekee password.
Tulikuja na yeye. Mimi nimemvumilia mambo yote.
Shika hapo. Tulikuja na yeye. I want us to go bit by bit in this case. Do you understand me?
Yes.
I want us to go bit by bit in this case. Tulikuja na yeye tu.
Tulikuja na yeye.
Kwa hivyo pia yeye alikuweko.
Alikuweko kwenye scene. Unanielewa? So hiyo ndio sababu hadi kwa sasa hatujasema ako na kosa. Huenda tukifanya upelelezi yetu tupate kuwa ana kosa. Kwa maana kulingana na katiba, katiba imeruhusu whistleblowers, wale ambao wanatoa habari. Tunaweza kuwa na nyinyi hapa tukiwa tunafanya moja mbili tatu na tupate kuwa kuna mwingine ako kati yetu lakini hayuko katika biashara yetu.
Yes.
Unanielewa? Baadaye huyo aende astaki, hatutashika huyo mtu. Unanielewa?
Nimekuelewa sasa.
Sasa yeye anaweza kuwa kama whistleblower. Lakini kwa sasa bado tutamweka ndani. Kwa nini? Aliona hakukuja by that time.
Yes.
Unanielewa?
Yes.
Sasa chenye tunataka hapa, tupewe muda ya kufanya upelelezi.
Yes.
Tufanye upelelezi yetu. We do that thorough investigation. Tunaelewana hapo?
Nimekuelewa.
Kabisa. Na endelea kuiwatch.
Hakuna mtu hapa. Hakuna mtu hapa.
Mimi namvumilia hivi vyote alafu eh?
Hakuna mtu hapa.
Kwani tu buti ya gari.
Kwani mmepitisha wapi?
Hakuna mtu hapa.
Fungua buti ya gari, gari iko na mtu.
Hakuna mtu hapa. Hakuna mtu hapa.
Fungua gari. Mimi siwezi kutetea tena, nimekuvumilia hii miaka yote.
Hakuna kitu hapa. Hakuna kitu hapa.
Hakuna kitu. There is someone in the car.
Hii ndio kazi yenye unafanyanga chambe.
Shika hiyo video hapo. Wachia hapo sasa. Jacqueline, kile ambacho umeona kama mzazi ungeanzia wapi?
Hata nimechanganyikiwa kabisa.
Umechanganyikiwa?
Kabisa.
Kabisa.
Hata nimeshangaa.
Hata kitu wangefanya ni kuitia msichana umuulize hiyo maswali. You confirm yourself.
Bado Mr. Dave, haina haja. Haina haja. Kwanza, Jacqueline, kwa hiyo picha ambacho umeona ama ambayo umeona, umeona nani na macho yako?
Nimeona hapo mtu wa kwanza nimeona ni huyo mtoto wangu juu ndio nimejua kwanza.
Ya pili?
Nikaona huyo mwenye anasema amemvumilia hivyo sana. Na
huyu ni nani? Huyo ni nani? Okay, hebu mpe tena angalie huyo.
Umeweza kumwona pali popote?
So mlikuwa mnakuja kurusha huyu mtu.
Ah, si mimi, ni yeye.
Nataka urudishe hiyo series hiyo footage nyuma.
Namvumilia juu tuna date. Kwa sababu mimi nampenda, alafu ana cheat. Like
Nataka pale ambapo there is that photo yenye mmesimama au wamesimama wawili.
I'm not supposed to be fair.
Piga magoti.
We are looking for online staff. No work experience required. The main requirement is English.
Wacha. So wewe ulipenda huyu na ukaamini unampenda. Okay.
Nataka uangalie hawa wawili.
Kama kwenu si watu pale.
Unawaona?
Uambie
Unasema unajua mtoto wako, right? Na huyu mwingine unamjua?
Well, mapenzi si scam because I got my man.
Hiyo simuelewi kabisa.
Na I love him and I know he loves me back.
Umuelewi? When we started,
What about you?
You talk of knowing someone by the name John.
Eh.
Unamjua? Aha, right.
Ndiye huyu sasa.
So unamjua?
Namjua.
Unamjua vizuri. Sawa. Haina shida. Yeah.
Ni hivyo.
Ni hivyo.
Imeisha sasa.
Mr. Dave.
Yes.
Mama, we've done an investigation. We've given you a chance to confirm to us if you really know the case. So as per now, we cannot give you the report according to what we've been given. My work is to write everything down, submit them in the court of law.
Yes.
Where now justice will prevail.
True.
And we will know who is the mastermind in this case.
Yes.
Are we getting one another? But I tell you, it is not going to be easy with that person who is going to be capable of doing this. And I want to confirm to you, Mr. Dave, that this case is a heavy case in hand.
Yes.
And as a journalist also who also regarded as our witness, and remember that you have a lot of information that you'll give out.
Yes.
By then, eh? I want you to prepare your notes.
Okay.
Prepare your surveillance documentations, the footages that you have. So as we proceed bit by bit, we find the root cause of this case. But there is something I'm trying to think about. I'm seeing that there is something. There is a smoke somewhere. And where there is smoke, There is fire.
There is fire.
But not really.
Yes, Mama.
Not really.
I've not said that you are in that case. Listen. We will put everything in order. So I'll just give you a chance, Mr. Dave.
Yes.
If you can still have time.
Yes.
You bring the daughter
Okay.
in.
Let me take the keys.